Niwashukuru sana TANROADS mkoa wa Dodoma na TARURA wilaya ya Mpwapwa kwa ushirikiano wao kwamba tarehe 31 daraja hili lilipokatika, siku hiyo hiyo usiku walifika hapa, na siku hiyo hiyo usiku mkandarasi huyu akawa ameshasogeza mashine na vyombo hivi na kazi inaendelea. Leo ni siku ya tatu na unakaribia kuanza kuweka makaravati na baadaye tutapata njia ya kupita kwa muda. Hii itatusaidia sana katika kuhakikisha kwamba huduma ambazo zimekatika kwa kata karibu 13 zilizoko upande wa kusini ya Kibakwe zote zinategemea kupita hapa kwa ajili ya kwenda makao makuu ya wilaya. Kwa hiyo tukianza daraja hili ni muhimu kwa sababu kata 13 za jimbo la Kibakwe zimekatika upande wa kusini, hawawezi kwenda Mpwapwa mpaka kutumia njia nyingine mbadala, wakati hii ndiyo njia kuu ambayo tulikuwa tunapita. Kwa Mungu akatuletea mvua kwa sababu tunahitaji mvua, lakini mvua hizi zimetusababishia uharibifu wa mazingira, uharibifu wa madaraja na miundombinu mingi tu, na sio daraja hili tu, nyinyi mnaliona hili lilokatika, lakini mengi huku karibu huko nilikotokea huku mengi yamekwisha katika. Na kama mnavyofahamu kwamba tuko mwambao, sisi tuko bondeni na tunazungukwa na milima, na sababu kubwa kama alivyosema mheshimiwa diwani kwamba maji haya si mengi sana kwa mvua iliyonyesha, kama tungekuwa tumetunza mazingira vizuri na kuto kuharibu kufyeka huko milimani. Ukiangalia sasa hivi huku juu karibu kote kule juu kuna mashamba, unaona wamefyeka vipara vile vipara vile. Mvua ikidondoka pale juu maji yanakuja kwa kasi kubwa. Lakini pia huku chini kulikuwa zamani kuna miti miti, ile miti yote tumekata, tena hata ya kwenye makorongo korongo madogo na yenyewe tumeenda tumemaliza kabisa. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba maji yanakuwa hayana kizuizi, kwa hiyo yanaenda kwa kasi kubwa. Lakini jingine nililotaka kulisema ni kwamba barabara yetu hii tayari Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekwisha ridhia itangazwe kwa ajili ya kujengwa kwa kiwango cha lami. Barabara hii inatoka kuanzia njia panda ya Kongwa inakuja Mpwapwa halafu inakuja mpaka Kibakwe, ndicho kipande cha kwanza ambacho kitajengwa kwa lami. Lakini maamuzi ya serikali baada ya kuongea na Waziri Bashungwa, waziri wa ujenzi, ameamua kukata katika vipande viwili, kutoka njia panda ya Kongwa mpaka Mpwapwa, halafu kutoka Mpwapwa mpaka Kibakwe.